Nimekukimbilia wewe, e Bwana, nisiaibike milele. Utanitoa katika uovu ulionitegea, maana wewe ndiwe kimbilio langu. Katika ibada yetu ya misa ya leo, tutaungana na familia ya marehemu John Kigondo Kamau ambaye Mungu amemwita na amempumzisha kwake. Na pia familia ingetaka kuwakumbuka pia Patrick Kamau Ndegwa, Margaret Wanjiku Kamau na John Kigondo Kamau, ili Mungu aendelee kuwapumzisha katika amani ya milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutolea Mungu sadaka takatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Naye Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa bidii takatifu ya toba inayotutakasa utufikishe kwenye maadhimisho matakatifu yaliyo mbele yetu tukiwa na moyo mnyofu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Israeli alimpenda Yosefu kuliko wanawe wote, kwa sababu alikuwa mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu yenye mikono. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa upole. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yosefu, "Je, ndugu zako sio wanachunga kondoo kule Shekemu? Njoo nikutume kwao." Basi Yosefu akaondoka kuwafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona kwa umbali, na kabla hajakaribia wakafanya shauri la kumuua. Wakaambiana, "Tazama, yule bwana ndoto anakuja. Haya, tuende tumuue, tukamtupe katika kisima kimoja, nasi tutasema ya kuwa mnyama mkali amemla. Tutaona ndoto zake zina mafaa gani." Lakini Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao. Akasema, tumpige wala tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika kisima hiki hapa jangwani, lakini msimguse. Nia yake ilikuwa kumwokoa katika mikono yao na kumrudisha kwa baba yake. Ikawa Yosefu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua kanzu yake, ile kanzu yenye mikono aliyovaa. Wakamkamata, wakamtupa katika kisima. Kisima hicho kilikuwa kitupu, bila maji ndani. Kisha wakakaa kula chakula. Wakainua macho, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja kutoka Gileadi. Ngamia wao walichukua ubani, manukato na manemane, wakienda kuviteremsha katika Misri. Hapo Yuda akawaambia ndugu zake, tuna faida gani kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, tumuuze kwa hawa Waishmaeli, lakini tusimwekee mkono kumdhuru, maana yeye ni ndugu yetu, ni damu yetu. Ndugu zake wakamsikiliza. Wafanyabiashara wa Midiani walipopita, walimtoa Yosefu, wakimpandisha kutoka kisimani. Wakamuuza Yosefu kwa wale Waishmaeli kwa vipande 20 vya fedha. Nao wakamchukua Yosefu mpaka Misri. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Akaleta njaa juu ya nchi, akaiharibu nafaka iliyokuwa inawalisha. Alikuwa amempeleka mtu mbele yao, Yosefu aliyeuzwa kama mtumwa. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Waliichibua miguu yake kwa pingu, shingo yake ilitiwa minyororo ya chuma, mpaka lile alilotabiri likatimia, hadi neno la Bwana likamthibitisha. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Mfalme akaamuru afunguliwe, mkuu wa mataifa akamwachilia. Akamweka kuwa bwana juu ya nyumba yake na mkuu juu ya mali yake yote. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Shangilio la Injili.
Sifa kwako ewe Kristo, mfalme wa utukufu wa milele.
Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiye awe na uzima wa milele.
Sifa kwako ewe Kristo, mfalme wa utukufu wa milele. Sifa kwako ewe Kristo, mfalme wa utukufu wa milele.
Huyu ni mrithi, haya tumuue kuutoa urithi wake. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Wakati ule Yesu aliwaambia makuhani wakuu na Mafarisayo, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba, naye alipanda mizabibu, akalizunguzia wigo, akachimba mahali pa kukamulia matunda, akajenga kilindo, akapangisha wakulima, akasafiri. Kulipokaribia majira ya kukomaa matunda, akawatuma watumishi wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wakulima wakawakamata watumishi wake, mmoja wao wakampiga, mwingine wakamvua, na mtu wa tatu wakamtupia mawe. Akawatuma tena watumishi wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatendea vile vile sawa na wale wa kwanza. Mwisho akamtuma mwanaye aende kwao akisema, watamjali bwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona mwana wakasemezana, huyu ni mrithi, haya tumuue na kuutoa urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi bwana wa shamba la mizabibu atawatendea wale wakulima nini atakapokuja kwao? Wakamwambia, hao wabaya atawaangamiza vibaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomrudishia matunda wakati wake. Yesu akawaambia, hamjasoma bado katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hayo yamefanywa na Bwana, nayo ni ajabu machoni mwetu. Kwa hiyo nawaambieni, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, utatolewa kwa taifa jingine lenye kuzaa matunda yake. Makuhani wakuu na Mafarisayo waliposikia mifano hiyo, walitambua ya kuwa alisema juu yao. Wakatafuta nafasi ya kumkamata, lakini waliogopa watu walioamini kuwa yeye ni nabii. Injili takatifu ya Bwana. Sifa kwako e Kristo. Basi ndugu zangu, tupo katika kipindi hiki cha Kwaresma na tunaendelea kutafakari na kufikiria kuhusu matendo ya ajabu ambayo Mungu aliwatendea watu wake, aliyotenda kwa taifa Ambalo alikuwa amejichagulia yeye mwenyewe, na anatufahamisha jinsi ya upendo wa Mungu, kwa sababu kipindi hiki cha Kwaresma tunayo tafakari hasa ni kuhusu upendo wake Mwenyezi Mungu. Binadamu alivyo, ana kasoro nyingi, ama ana matatizo mengi, anao ubaya mwingi ambao uko katika moyo wake na anaouwaza, na akiuwaza mara nyingi anaupeleka na unakuwa vitendo ambavyo huwa vinamchukiza Mungu na binadamu pia. Tumesimuliwa habari ya watoto wa Yakobo, jinsi walivyomtendea mmoja wao Yosefu, na haya yalitokana tu na wivu, kwa sababu baba yao alimpenda huyu kijana. Nafahamishwa ya kwamba alipendwa na baba yake Yakobo kwa sababu alikuwa ni mtoto wa uzee wake, na hawa ndugu zake ambao walikuwa malishoni, hilo jambo lilikuwa linawakera, linawasumbua, na ndiposa katika mioyo yao wakafanya njama ya kumwangamiza ndugu yao kwa sababu ya wivu. Lakini mtu ambaye ni mwaminifu, Mungu huwa na njia zake za kuokoa kwa wale ambao wamempangia mabaya. Manake mipangilio ya Mungu sio kama ya binadamu. Shajipata ya kwamba unaweza kupangia mtu ambao kumtendea jambo mbaya ukidhania ya kwamba ungetaka kumwangusha, lakini kwa njia ya kipekee Mungu kama na njia zake Mungu anamuokoa mtu katika hiyo mitego aliyowekewa, na akawa ni mtu pengine wa kufaulu. Na wewe pia ambaye ulikuwa umempangia mabaya, pengine kwa sababu ya wivu, akaja kuwa hata usaidizi kwako wewe mwenyewe. Tunayojua historia ya Yosefu, yule ambaye alikuwa auawe, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mipangilio mingine ambayo haikuwa sawa na fikra za binadamu, alikuwa amempangia ya kwamba yeye ndiye atakayeokoa taifa lake na nyumba ya Israeli. Na basi ikawa kama hivyo, kwa sababu mpangilio ya Mungu siyo ya binadamu. Na hivyo basi hakuna jambo lolote ama jambo linaloweza kumfanya binadamu awe pengine na wivu, kwa sababu mipango ile Mungu amempangia kila mmoja wetu haiwezi ikabadilika. Waweza kuwa umempangia mtu pengine umkoseshe, umpotoshe, pengine umwangamize, na hakuna sababu yoyote ile, labda ni mambo ya wivu, na tunapangia watu mabaya, tunawatakia mambo ambayo ni ya kuwaumiza. Na labda hiki kipindi cha Kwaresma pengine tungeweza kuangazia, tukaja tukajiuliza, ni nani pengine ambaye nimempangia mabaya? Tunaua sio kifo cha mwili, lakini tunaua kwa kuwafanya watu wengine pengine wakate tamaa kwa njia ya wivu, na hakuna sababu yoyote, labda kwa sababu mtu ameweza kuwa amebarikiwa na amejiendeleza, amejiweza kwa njia moja ama nyingine. Na hili linakuwa ni jambo la kutufanya sisi tuwe na chuki ndani yetu, ni jambo la kutufanya tusiwe ama tupoteze usingizi, na sio jambo ambalo wewe linalokuhusu, lakini linakukera katika moyo wako hivi kwamba unawaza mawazo ambayo siyo ya kimungu juu ya yule ndugu yako, juu ya yule dada. Kwa nini? Kunao watu ambao wanapoteza muda mwingi sana kujali mambo ambayo hata hayawahusu, na pengine ni juu tu ya wivu, kwa sababu mtu amebarikiwa na familia yake na ikawa imesimama. Mtu amebarikiwa na watoto ambao pengine wanawatii wazazi wao, wanasoma vyema na mambo kama yale. Biashara ya mtu ambaye imeinuka na anapata faida, lakini ikaja ikawa ni kikwazo kwako, inakufanya pengine hata upoteze nguvu. You use a lot of energy to think about something really that does not concern you. You even abandon your duties, kuanza kufikiria na kuanza mambo ya wengine. You end up wasting a lot of time just thinking about other people and things that do not concern you. Maybe we spend a lot of time gossiping about others. Oh, so and so is like that. So and so doesn't do this, does that, and that kind of thinking, which is normally waste of time and energy. Rather than using that time to think wewe vile unaweza kujiendeleza, ukaweza hata kumwomba Mungu nguvu, maarifa na akili za kukuwezesha pia wewe kujimudu na kubarikiwa. But when you spend a lot of time on things that do not concern you, you end up even being mtu ambaye anajichosha, anachosha moyo wake, anachosha hata akili zake, mtu ambaye anakuwa hapigi hatua za kwenda mbele, because that is wasted energy. And at times there is no good reason for it. Kwa sababu pengine unachukua muda wako mwingi kujali yale ambayo pengine hayakuhusu. Unapoteza muda wako, unakonda kwa sababu ya mambo ya wengine, na pengine ni vyema kama tulivyosema wakati wa kipindi hiki cha Kwaresma, tuangalie ni vikwazo vipi ambavyo vinatufanya turudi nyuma ama tuwe tumesimama tu hatupigi hatua mbele. Labda ni kwa sababu ya hayo maneno ya wivu ambayo uko ndani yako hivi kwamba huwezi ukapiga hatua za kuendelea kwa sababu unakukera sana ndani yako na hawakusaidii. Hupigi hatua, hupati neema yoyote ile kwa katika mambo hiyo ya kuwa na wivu. Kuwa na hayo mambo ya masengenyo, you waste a lot of time. Things that are true and that are not true. Things that you know and those things that you don't know. And they become a burden unto your life. Tunamwomba Mungu siku hii ya leo atupe neema ya kuweza kutofautisha yale ambayo ni ya maana katika maisha yetu na yale ambayo siyo ya maana, na tuyachague yale ambayo ni ya kweli, yale ambayo yanaweza kuleta maendeleo ya watu, yale wanayoweza kuwafikisha ama kuwapigisha watu hatua na kuwaelekeza mbele, lakini siyo yale ambayo inawafanya watu warudi nyuma. Na tuyafikirie yale ambayo pengine yametufanya tuwe vikwazo kwa watu wengine, zile roho ambazo pengine tumeua kwa njia ambazo sio sawa, kwa njia ambazo hazikubaliki, kwa njia ya uongo, kwa njia ya kuwasemeza wengine, kwa njia ya kufanya wengine wakate tamaa katika maisha.
Na Mungu aweze kutuponya hayo magonjwa ambayo ni ya kiroho, ambayo humletea madhara yule ambaye anakuwa na chuki ndani yake, ili katika kufufuka kwake Kristo tuweze kuwa tumefufuka na kuyaacha hayo mambo ya wivu, haya mambo ya masengenyo yanayowafanya watu wakaua wengine, watu wakakata tamaa, wakawakata mizizi, sio kwa sababu yoyote ile, lakini tu kwa sababu wanaona wivu. Muombe Mungu basi atupe hiyo neema, tukiungana pamoja na familia ya waliofiwa na ndugu yetu John, ili wao hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma waweze kuona yale ambayo wanaoyapitia ni mateso kwa njia ya kifo, kwa sababu kama binadamu kifo huwa kinatuguza kwa sababu ya ile minyororo ambayo imetuunganisha, ule utu ambao umo kati yetu na wale ambao wametutangulia kama ndugu yetu John, ili wajue hata baada ya dhiki, baada ya kifo, kunao matumaini kwa sababu ya ufufuko wa Kristo. Na huyo ndugu yetu ambaye amelala katika Kristo ataweza kufufuka na Kristo siku ya Kiyama. Na kwa hivyo tunawaambia, jipeni moyo, jueni ya kwamba ndugu yenu amewatangulia, amejiunga na wale walioenda hapo mbeleni katika familia zenu, wazazi wenu na jamaa zenu ambao wamewatangulia. Jua ya kwamba hii ndiyo njia ya kila mtu ambayo atakayopitia kumrudia yeye aliyetuumba, yeye ambaye anatupa uhai, ambaye ni Kristo. Na yeye alipitia haya mauti ya kifo, lakini aliweza kuweza kushinda kifo kwa njia ya ufufuko. Hivyo basi, jipeni moyo, kijua ya kwamba hata ndugu yenu ambaye amewatangulia siku moja atafufuliwa na huyo Kristo ambaye yeye mwenyewe aliweza kufufuka na akashinda mauti. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaweza endelea sasa na wakati wa matoleo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako
Kwa sifa na utukufu wa jina lake,
na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake
lote.
Ee Mungu, umtazame kwa wema mtumishi wako John Kigundu Kamau, ambaye kwa ajili yake tunakutolea sadaka ya sifa. Tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa njia ya ibada hii ya upatanisho astahili ufufuko na uzima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa amri yako tunazaliwa, kwa matakwa yako twaongozwa, na kwa agizo lako tunakombolewa na sheria ya dhambi inayoturudisha katika udongo ambamo tulichukuliwa kwanza. Nasi tuliokombolewa kwa njia ya kifo cha mwanao, kwa ishara yako tunaamshwa kwenye utukufu wa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika wa watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kristu alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Filipo Anyolo, msaidizi wake Daudi na wakilero wote. Umkumbuke mtumishi wako John Kigundu Kamau, Patrick Kamau Ndegwa, Margaret Wanjiku Kamau, ambao uliwaita kwako kutoka dunia hii. Wajalie ili yeye wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo pia washiriki ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wa huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushirikishwa uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama unavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana, na kwamba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Wako nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie.
Mwana Kondoo wa Mungu, aondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili ingia kwako, lakini sema neno moja tu. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi uzima wa milele.
Usaidie na kuomba uniondolee dhambi zangu, unitakase kabisa, nipate kukupokea kwa moyo mwema. Ee Mungu, nimekuomba katika sakramenti ya Ekaristi, kwa sababu unaipenda mno, uitie moyo wangu kupenda sana vile vile unavyoipenda. Amina.
Yakuzidishie Yesu mwema katika yako usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu uniite, niamuru kwamba nije, na utakatifu wako tukutukuze milele na milele.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, asema Bwana. Tena mtu anayekuja kwangu sitamfukuza kamwe. Tuombe. Ee Bwana, tumeshibishwa kwa sakramenti hii iletayo uzima. Tunakuomba ndugu yetu marehemu John Kigundu Kamau ambaye ameshirikishwa agano lako, atakaswe kwa nguvu ya fumbo hili na afurahi bila mwisho katika amani ya Kristo, anayeishi na kutawala daima na milele.
Na kila wakati. Kwa niaba ya viongozi wetu wa St. Paul Jumuiya ambao wako na apology, wameshikamana kwa barabara hizi zetu, lakini Matthew Ndegwa na nduguye John wamekuwa katika jumuiya ya St. Paul, ni wakaazi wa hapa Kariobangi South kutoka miaka ile ya enzi ya kitambo. John aliweza kubatizwa wakati hii kanisa ilikuwa hema. Wale ambao ni wa Kariobangi South kitambo, I mean, alipata first communion bado tukiwa kwa tent. Na ilikuwa na bamboo fence. So wamekuwa wanaishi Kariobangi South pale karibu na dispensary ya Kanjo kwa miaka mingi. Wazazi walianza pale, na wakati huu Ni Matthew ambaye anakaa pale. Na John ameweza kusomea Kariobangi South Primary, ameendelea na masomo tu hapa Kiambu na akaweza kusoma engineering pale Technical University ambayo ilikuwa Polytechnic ya Nairobi wakati ule. So amekuwa anaishi hapa. He's been an engineer wa lifts. Labda hata mmetumia lifts ambazo ametengeneza. So kwa kazi ambayo alifanya wakati wa maisha yake tunashukuru, na pia tunashukuru kwanza kwa Mungu Mwenyezi kwa kutupatia maisha ambayo John amekuwa na sisi, kwa familia yake ambaye my brother hapa atatutambulisha, na pia kwa kushiriki kwake katika jumuiya na kanisa. Wamekuwa wakihudhuria kanisa hapa, maybe hatuwajui, lakini kwa sura watu wa First Mass wanaweza kujua ndugu yake. So tutaelezewa jinsi maisha yake imekuwa mpaka akafika kutuaga na Mr. Waruinge, alafu atatuelezea vile mipango iko na kuanzia hapa mpaka siku ya mazishi na mahali tutamlaza, kisha baadaye tutaweza kuwasaidia kwa kuafikisha mipango yetu. Na wakati huo nitamwomba treasurer wetu wa jumuiya atatusaidia, nimemuona hapa, ama atasaidiwa na Asha wakati wa second collection. So kwanza nitampa Edwin atupatie historia na utambulishe familia. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimekuja hapa, nitakuja nitasoma eulogy kidogo ya ndugu yetu John. Vile vile ningependa nitachukua muda mwafaka huu kuwajulisha mkakati vile inaendelea, na pia nitachukua wakati huu kujaribu kusimamisha wale ndugu zake ambao wamebaki, na kama sijaanza kusoma ndio mwajue, naweza taka Anthony na Matthew msimame pale mko. Hao ndio ndugu mkubwa na ndugu wote wawili wakubwa wa Matthew, Anthony Ruo na Matthew Ndegwa. John ndio alikuwa watatu, Frederick naye ako nje ya nchi kidogo, ule mdogo kabisa. Asante sana, ketini. So nitasoma eulogy ya John Kamau. Nitasoma eulogy ya John Kamau, lakini nasoma na lugha ya Kizungu. So John Kigondu Kamau, aka Kamundia, was born on 18th September 1975 at Pumwani Hospital, Nairobi. He was brought up in Kariobangi South, Nairobi. He was the son of the late Patrick Kamau Ndegwa and the late Margaret Wanjiku Kamau. His siblings are Anthony Ruo Kamau, Matthew Ndegwa Kamau, and Frederick Karogo Kamau. He was the brother-in-law to Mercy Wango Ruo, the late Florence Wambui Ndegwa, and Hannah Karogo. John was the husband to the late Faiza Gachegi Kigondu, father to Farid Kamau Kigondu, and the late Mariam Wanjiku Kigondu. He was the uncle to Shiko Ruo, Kamau Ruo, Kamau Ndegwa, Kamau Karogo, and Wanjiku. He was also a dear cousin to the Kigondus, the Gachaguas, the Mutugos, the Njaos, the Sheges, the Njokis, and the Nyamburas, among others. Baptism and church life. The late John Kamau was introduced to the Catholic Church by his late parents and was baptized at Our Lady of Visitation Catholic Church in Makadara in Nairobi on 13th August 1978 by Father Reverend A. Aujana. He received his first Holy Communion on 17th November 1985 at Divine Mercy Catholic Church, Kariobangi South, where he had been attending Mass, especially the first Mass, and was an active member of the St. Paul's Small Christian Community. Education. The late John Kamau began his formal education at Kariobangi South Primary School, where he joined in the initial pre-unit classes in 1981, and he did his Class 8 examination in 1989. He passed well and proceeded to Senior Chief Koinange High School in Kiambu. He sat for his O-levels exams in the year 1993 and performed well. John Kamau then proceeded to the Kenya Polytechnic for a diploma course in electrical engineering in 1994. He graduated with a diploma in 1997. Work. After the late John graduated, he joined Imara Electrical Works, which had been founded by his late dad. The company dealt with installing escalators and lifts and general electrical works.
The late John joined the company as a senior technician. Their main clients were Unilever Kenya, Uchumi Supermarkets, Unga Limited, Star House Ngara, Comcraft House, and Allpark Limited, among others. They did installations and maintenance of elevators and lifts for these organizations and companies. After the demise of his dad in 1999, Imara Electrical Works was left in the hands of the late John Kamau. He has been running the company until the time of his demise. Marriage life. The late John Kigondu Kamau met the love of his life, Faiza Gachaki, Nairobi in 1998, and got married the same year. In May 2003, they were blessed with a beautiful daughter, Mariam Wanjiku Kigondu. In early 2007, Faiza got ill and was taken to Kenyatta Hospital. Unfortunately, she succumbed to the burns. Later in the year 2007, John and Faiza were blessed with a baby boy, Farid Kamau Kigondu, who is currently a student at St. Peter's Kandara Boys High School. In the year 2011, Faiza also suddenly fell ill and lost her life. After the demise of his wife Faiza, John Kamau never remarried. John Kamau and Faiza's sisters have raised up and taken care of Farid Kamau to date. Illness. John Kigondu Kamau began feeling unwell as from November 2023 and sought treatment from various hospitals, among them Mukunga Hospital in Dandora and Jamaa Hospital in Uhuru. When his aunt observed that his health was deteriorating, she felt compelled to have him under her care at her home in Dandora, where he was responding well to treatment. On 18th February 2024, while at auntie's home, John's feet began to swell and he was rushed to Jamaa Hospital. They carried out several tests, blood tests on him and referred him to Kenyatta University Referral Hospital, where he was immediately admitted. He later developed complications and was transferred from the general ward to the high dependence unit. On 24th February 2024 at about 3:15 p.m., John Kigondu rested. We pray to the Almighty God to give him eternal peace and rest. It is God who gave us John, and it is God who has taken him back. May his almighty name be glorified. Amen. So that is John's life history. Yeah, I'd also like to share some of the small mishaps that we are going through, because at KU we incurred a little bill that has been a bit troubling, but I'm sure but with the grace of this small community and our friends and family, we have been able to push it back, but we still have a little bit remaining. So if you find the grace in you, and I'm sure you will, you can also assist us in clearing that bill for John. For John. The burial date will be on Tuesday next week in Makuyu. We'll depart from our home here in Kariobangi South at City Council, the County Hospital, City Council Hospital, as from 7:30, and then we'll go to KU Referral, that's where he's resting. We'll be departing KU Referral Hospital mortuary as from 9:30, so that we can arrive in time in Makuyu for the Requiem Mass, for the sorry for the mass, funeral mass in Makuyu, in Mihango. The mass, ibada ya mazishi itaanza saa 6 kamili na itakuwa ikiongozwa na Don Bosco Mihango Catholic Church pale Makuyu. So nasema asante, nimeshukuru, asante Father kwa hiyo muda umetupatia na kutushirikisha katika ibada hii ya leo kama familia, tunashukuru sana, asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
God is good. So as we have heard, this, we have a bill of 290,000 pale KU referral, na kama Wakristu nitatuomba tu kile kidogo mtu ambaye atakuwa anaweza kusaidia hiyo familia. Naomba usher mmoja aweze kutusaidia hiyo basket. Kile utaguswa in the spirit of Lent, unaweza kuichukua pia kama kazi ya huruma ambayo utatoa tuweze kusaidia hiyo familia waweze kumlaza ndugu yao siku ya Jumanne. Asanteni kwaya.
Wako na M-Pesa namba iko kwa screen kwa simu. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Na presiding priest, tumeshukuru sana kwa nafasi hiyo. Tuzidi kuombeana na tuombee roho za wote waliotuacha. Mungu ni mwema kila wakati. Asanteni.
Asanteni sana wote tulioweza kuhudhuria sala ya ibada ya njia ya msalaba na tena katika kushiriki katika ibada yetu ya misa, na hasa kwa ajili ya ndugu yetu John Kigondu Kamau na familia yao yote. Asanteni, Mungu awabariki. Tusimame tupate baraka. Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa vyenu na kuomba baraka ya Mungu. Ee Bwana, tunakuomba uwajalie watu wako afya ya mwili na ya roho, ili kwa kuenenda katika matendo mema wastahili kutunzwa daima kwa ulinzi wako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Nazo baraka zake Mwenyezi Mungu za Baba na za